Mama acha tu nitafunga acha. Unasumbuaga sumbuaga sana huko.
Ah, sawa.
Pole sana. Unajua jana kipindi unahamia nilikuwa nimejipumzisha kidogo, nilikuwa na stress.
Naam.
Kwa na kusikia unahamia. Unaionaje hali hapa mama?
Ah, hapa mimi nashukuru. Yaani nimelala baba mwenye nyumba, sikuumwa hata. Kama ninafanya kushtukizia tayari ni asubuhi.
Ah, umelala kwa amani.
Nimelala kwa amani kabisa. Yaani sijawahi lala kama hivyo.
Ah, hii nyumba yangu mimi ina amani sana hii.
Si kama kule nilikotoka. Kule nilikotoka ilikuwa kwa shida tupu. Ukikosa kodi tu kidogo hivi, shida. Ukifanya nini fujo, yani hakuna amani kabisa. Lakini hapa najisikia kama niko nyumbani.
Hii nyumba mimi ya ulisi. Yaani sijatolea jasho, sijatolea chochote. Na baba na mama kipindi wako hai niliwaambia, hii nyumba mtakufa mtaniacha. Hawakutaka kuniamini sasa kiko wapi? Sina lilingia hivi sasa hivi na wapangaji wangu bwelele. Na hapa mama nikupe siri. Kuwa na amani. Yaani hii nyumba kuwa na amani kabisa, fanya kama nyumbani kwako. Hapa napanda mahindi. Mama ukijisikia kuchuma mahindi chuma kula.
Kweli?
Unaona kile kipande cha kula kile? Pale nilikuwa naweza nikapanga nikaweka chumba nikapangisha nikaweka wapangaji. Hata wawili kwa mkupuo. Lakini nikasema ya nini? Hata tu nikiweke kwa sababu ya matembele matembele. Wapangaji wangu kama hivi ukijisikia kula matembele pale nitapata matembele, unachuma unakula hayo matembele.
Baba mwenye nyumba kweli wewe una roho nzuri sana.
Na sio hapo tu mama, hata hivyo vimchicha hivyo unavyoviona hivyo vimchicha mchicha hivyo. Ukijisikia kula hivyo vimchicha hata kama sijarudi siku nyingine na keshaga kule klabuni. Kwa hiyo ukijisikia sijui asubuhi umeamka mama hali huielewi, chuma hivyo vimchicha kula.
Yaani hapa basi kama ni hivyo baba mwenye nyumba kweli mzuri. Hata kuku nikitaka na chinja tu.
Kuku gani? Kuku misi au kuku wanaotembea?
Si baba mwenye nyumba hapa.
Koma wewe.
Mbona tena?
Nakuja kwenye kuku hem kwenda.
Lakini umeniambia niwe
Kwenda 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 kwenda.
Sawa.
Unakaa vile unanimudu. Nataka kuchinja na kuku wangu. Lakini kipangaji changu kiko vizuri, kikitembea kinanimagawisha, kinanipa midadi. Nitafuta majaribu. Yaani hii mitandao siku imekuwa ya uongo kweli yani. Unakuta nje anakuandikia kitu kingine, ukiingia ndani unakutana na kitu kingine. Nivaga rangi.
Karibu hapa ndio nyumbani.
Asante, ngoja nifunge mimi mlango. Joto.
Baba mwenye nyumba huyo. Nadhani hata nimekukuta. Huyu hapa ni mwenzangu.
Ah, ndio yule Ashura unaniambia.
Maneno gani sasa baba mwenye nyumba?
Ashura tena. Mimi ni Ashura.
Mimi najua huyu ana rafiki yake anaitwa Ashura.
Ah, samahani. Namaanisha huyu yani ni mpenzi wangu.
Mtu na mpenzi wake.
Mpenzi. Mpenzi.
Huyu ndio mpenzi wangu baba mwenye nyumba.
Sawa sawa. Sawa. Ndio unaitwa nani?
Mimi ni Msikeni.
Ndio maana. Babako amekosa majina mazuri akina Asumani, akina Nanilia, akina Mauridi, wakaamua kuita Msikeni.
Hayo matusi mzee.
Tuanzie hapa. Hilo shati ni la kwako, umeinunua, umeliokota, umepewa.
Mzee, hili shati la kwangu.
Umelinunua kabisa?
Nimenunua Sasa nataka niliokote kwa bucha.
dukani au jalalani? Hem, geuka nyuma.
Sasa shida gani shati?
Geuka nyuma niangalie shepu, labda mpododo labda kidogo.
Ah, mzee sasa matusi haya.
Mimi baba mwenye nyumba, kwa nini unanifanyia hivyo?
Niruhusu nimtie makofi sasa hivi.
Unanitia aibu.
Dharau hizo.
Wewe twende zetu ndani tena.
Mpododo.
Usinitishie amani, nitakupiga kibao ambacho kila ukikumbuka unakwepa.
Baba mwenye nyumba yote ya nini unafika mbali?
Hilo shati alilovaa hapo naona hamna ndoa.
Mambo gani haya?
Kwa huyu Toka.
Mbona umefika huko sasa?
Hapana. Baba mwenye nyumba.
Utoke vipi?
Toka, toka, nitakupiga kichwa wewe.
Sasa mambo gani hayo unaibisha?
Toka, toka, toka bwana. Wewe ukishaambiwa toka unatoka bwana. Mtu unakaa unakaribishwa kistaarabu, nakupa mahindi yale pale ule. Inabidi wewe unanielewa, nataka nini? Mimi nafikiria mpaka kukupa mahindi kukaribisha nanili hivi matembele pale pale uchume mtu unashindwa kabisa kuelewa kama mtu hapo anamaanisha kitu gani bwana. Sasa mimi ndo baba mwenye nyumba. Humu ndani aliki mtu. Hii si nyumba si yangu. Nimuone mtu angalia anakuja leo, jamaa anavaa koti ile kama kitu gani, na koti kama gunia la mahindi hapo anakuja anamleta mtu wetu ndo mchumba yule. Mpangaji huyo.
Naam.
Ah, naona umetoka kununua maji mavitu bwana.
Bwana, ni asubuhi ya siku nataka kununua.
Ah, Sawa bwana, ndio umetoka duka hili? Njoo. Njoo. Wewe kijana wewe. Njoo.
Huko nje.
Njoo. Eh.
Shilingi ngapi?
Shika mkate wako. Ah! Shika mkate wako. Sikiliza mama, hii duka lione kama kituo cha polisi. Marufuku kununua vitu. Huyu jamaa huwa anikopeshaji. Unanikopesha?
Sasa unakosana naye yeye, mimi nakosana naye.
Ah, mimi ndio baba mwenye nyumba yako na mimi ndio nakwambia hapa sitaki kuja kununua. Huyu anikopeshaji vitu vyake. Nishakujaga hapa nimepungukiwa shilingi 10 akaninyima mikate yake.
Biashara na kukopeshana bro, wapi na wapi baba?
Ah, ndio biashara kukopeshana, mimi mpaka wangu sitaki aje kununua. Eh, sikiliza, mrudishie hela yake.
Bro, hela basi mimi nishatumana huko.
Ushatumana eh?
Vipi?
Tumeisamehe. Tumeisamehe. Marufuku kuja kununua. Mimi sitaki kuja kununua vitu vyake.
Sasa wewe unakosana naye, mimi ni
Akopeshi, umkate shilingi ngapi?
200.
200. Haya, shika hii. Wewe sasa ushalipwa au unataka nikuongeze?
Ah.
Toka hapa.
Sasa niongeza bro.
Toka hapa na tamaa tamaa zako wewe. Kwa tamaa za kimwili tu. Kwenda huko ndani.
Poa basi nenda.
Ndio uende sasa. Kwani shida iko wapi?
Wewe ndio uende bro, uko kwangu.
Sasa mimi nitanunua duka gani?
Njoo nikuoneshe duka. Marufuku unikopeshaji na mimi sitaki wapangaji wangu waje kununua kwako.
Watu hawakopeshwi baba, wananunua.
Ndio sitaki na mimi sasa wapangaji wangu waje kununua kwako.
Wewe una yako.
Wewe unajifanya mjanja na kukopesha.
Wewe bro una yako, watu hawakopeshwi.
Marufuku mama.
Ulisikia wapi watu kukopeshwa?
Twende nikakuoneshe duka. Duka zuri tu linanikopeshaga, halina matatizo na mimi. Yaani linanikopesha vitu kwa amani kabisa. Sio huyo.
Wivu wa kusumbua bro.
Kwanza sikupendi wewe. Na utaama hapo.
Wewe wivu wa kusumbua, kwenda.
Sana naye.
Nunua.
Karibu, naona jua kali.
Asante dada, mimi ndiye ninayeishi katika ile nyumba.
Nyumba gani?
Ile ya mdogo wako Silva.
Ehe. Kumbe wewe ndo unahamia pale. Dadangu nakushangaa. Yaani nyumba zote hapa mtaani ukosa kuulizia mpaka ukaja ukakaa pale kwa kakangu.
Kwa mimi sikujua, yani niliona ndugu yako ni mtu mzuri, mtu na heshima zake. Yani niliona ni mtu wa kueleweka, akizungumza kitu atanielewa.
Maana mbaya na alama. Mtu akitaka kutafuta nyumba kwanza huanza na research. Utafuta nyumba vizuri akaulizia watu, jamani, kama anaonyesha nyumba ndio hii. Choo pia kikaangalia. Wewe pia kuulizia ulishindwa.
Yaani hata ningelijua bora hata nisingeingia. Yaani amenifanyia vituko vingi sana. Yaani hapa hata kilichonileta, nimekuja tu hapo unisaidie, twende kaongee naye, angalau tu nitoe vitu vyangu nihame.
Mamangu mimi naona kambi wataka kunitafutia umauti. Wataka kunipatia pressure. Maana yale majibu yake kama milipuko. Mimi nitaweza kustahimili? Sisi tuko family pale lakini tushindwa kukaa naye. Kwa nini mimi ninakuja jika hapa? Yule hata serikali yenyewe pia haiogopi. Itakuja kwa mimi tu.
Afadhali wewe ni mdogo wako atakusikiliza, mimi alionikuta yanatosha. Yaani mtu ni mkorofi, ananifanyia vituko. Nikienda dukani ananifuata, nikienda kususa ananifuata, nisije na wageni. Yaani hakuna raha kabisa katika ile nyumba, mimi nimechoka. Twende tu ukazungumze naye, hata kama ni ile kodi nimwachie sawa, lakini nitoke.
Lakini mtu sikupi uhakika. Ni ile tu kwenda kujaribu. Mimi kakangu namjua mimi. Namjua mimi. Yule hasikii la mwadhini wala la mtia maji msikitini. Niende tu nikajaribu. Lakini mtu akitaka kutafuta nyumba huuliza bibi, mtu hajitafutii hivyo. Ndio maana yapatikana ya kupatikana.